Klabu ya Yanga imethibitisha kudaiwa zaidi ya shilingi milioni 300 na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambayo ni kodi ya jengo la Kaunda lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Katibu Mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema tangu mwaka 1997 Yanga haijawahi kulipa kodi hiyo, lakini wamejipanga kuhakikisha wanailipa kutokana na kesi yao kuwa mahakamani.
Nafikiri kuanzia mwaka 95, 96, 97. Kwa ni muda mrefu ambao hawajalipa, na kipindi hicho ilikuwa kodi ni rahisi, lakini miaka ya karibuni imekuwa ikiongezeka, na kama nilivyosema, kwa mfano mwaka mmoja ni kwamba tunatakiwa tulipe milioni 56 na laki sita kwa mwaka. Sasa na kama ardhi inakuwa iko idle, kwa hiyo inakuwa ni vigumu kuweza kupata, lakini ninachokisema ni kwamba sisi kama uongozi tunafanya jitihada kubwa za kuweza kuinusuru, na nafikiri Mungu atatusaidia, tunawezekana.
Sema wamepanga kukutana na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi kuhakikisha wanamaliza utata uliopo. Klabu ya Yanga inamiliki majengo mawili ambapo moja lipo mtaa wa Mafia lililokuwa linadaiwa 400,000 na tayari Yanga wamelipa fedha hizo.